Studio hapa. Leo nimepambana, nimepata muda mchanga wa kurekodi video. Sina vitu vingi vya kusema leo, lakini nilikuwa nasema kwamba katika yale yote ambayo nimewahi kuzungumzia, kama mtu atahitaji msaada, anaweza akawa amesikiza video lakini hajaelewa, akahitaji msaada zaidi, labda nimuelekeze taratibu, maana kwenye video naongea haraka kutokana na dakika za kurekodi video. Basi anaweza akanifuata inbox tukaelekezana taratibu kwa msaada zaidi. Ni hayo. Kuhusu tunachoongelea leo sasa tunaongelea madhara ya mikopo. Kila kitu kizuri lazima kina madhara yake kiasi, hamna kitu kizuri ambacho hakina madhara kwa kweli. Kwa hiyo moja ya madhara ya mikopo ni kukurudisha nyuma. Unajua ukiwa umekopa alafu ukawa unafanya biashara, ile faida utakayoipata badala ya kutumia kutanua biashara yako, utakuta unaitumia ile faida kurejesha mikopo. Alafu pia hasara nyingine ya mkopo ni kwamba sio wakati wote kwenye biashara mtu unaweza kuwa unapata faida, kuna muda mwingine unapata hasara, lakini mikopo haijui hasara. Umepata faida, umepata hasara, mikopo inahitaji marejesho. Kwa hiyo unaweza kukuta biashara yako inaweza ikafa kwa sababu tu walichukua bidhaa za kwenye biashara yako kwa ajili ya kufidia mkopo uliochukua. Alafu hasara nyingine za mikopo ni stress jamani, afya ya akili ni kila kitu. Hamna mtu mwenye mkopo anaishi kwa amani. Yaani utashangaa ikifika tu ile tarehe ya marejesho, wewe tayari jasho lishakutoka, mapigo ya moyo yameshaenda mbio. Yaani akili yako inakuwa haijatulia. Unaweza kukuta hata kipindi cha marejesho, hata watu unaowahudumia hauwahudumii ipasavyo kwa sababu unakuwa na ile stress kwamba siku ya marejesho imefika. Alafu hasara nyingine ya mkopo ni kuwa watu wengi sana ambao wanapenda kukopa wanakuwa kama wako wameathiriwa na ile mikopo. Yaani anaona kama bila mkopo hapa siwezi kutoboa, lakini sio kweli. Ndio biashara inahitaji mkopo ili uweze kupanua biashara yako, lakini sio kwamba usipokopa hauwezi toboa. Yaani kwamba ili uwe mfanyabiashara uonekane mfanyabiashara lazima uwe na mkopo. Hiyo sio kweli. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya madhara ya mikopo. Kwa hiyo mtu unachanganua mwenyewe hapo unafanya.